Kwingineko, visa vya mimba za mapema katika huko kaunti ya Kilifi vimepungua kutoka asilimia 33 hadi 12. Haya ni kwa mujibu wa afisa mshirikishi wa afya ya uzazi katika kaunti hiyo, Kennedy Miriti.
Ama ukiwa na watoto. Alafu wasichana kitu
Ni sawa? Mwasikia wasichana wenzangu?
Kuhakikisha mnaambia wazazi wenu, unamwambia mtu wako mwenye wako karibu na wewe.
Mimi ningependa kuwashauri mkaweze kucontrol hizo emotion.
Hakikisha umesoma kabisa ile yako yote. Wacha hizo pesa ziishe pale nyumbani.
Niliacha shule kwa sababu nilikuwa nimepata ujauzito, ambapo hapo nilikuwa na miaka 17, ambapo nilikuwa class 7. So kupata mimba vile ndo ikabidi ni drop shule.
Kaunti ilikuwa ina rekodi 33%, mwaka uliofuatia ikateremka kidogo ikakuja 26%, 19% mwaka uliofuatia, lakini kwa sasa tumeweza kufikia asilimia 12.
As adolescent girls, they'll be sharing their commitments and what are the things that they want to foresee in the county, what are the things that they want to foresee as themselves, and also what are the things that they really need to work on in terms of advocacy.
Maternal mortality is also high, and as a program, as a project, we are focusing on reducing the high mortalities.
We have collaborated to have, we call it Teen Moms Program, whereby we ensure that girls who get pregnant early, they are able to come and form a psychosocial support.